Mkoko, mambo vipi?
Safi kabisa.
Pole na hongera kwa mazoezi.
Asante sana.
Sawa, ligi unaionaje mpaka sasa?
Ligi ngumu, ligi ngumu, ligi mpaka sasa hivi na ushindani mkubwa kama unavyoona msimamo, na ukiangalia katika nafasi iliyokuwepo ligi inazidi kuwa ngumu kabisa.
Katika michezo 10 ambayo tayari mmeshacheza, mmeshinda mitatu tu, mmepoteza 7. Alama zenu ni 9, nafasi ya 13. Mkitizama huu msimamo kwa namna gani unawaathiri?
Na unatuasili kwa kiasi kikubwa, naweza kusema kwa sababu hatupo katika nafasi nzuri. Tumecheza mechi nyingi na tumepata ushindi katika mechi chache. Kwa hiyo naamini kuna muda sasa hivi wa kujiandaa. Mwalimu kaja ataona mapungufu yetu, tufanye nini ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zinazofuata.
Mna kocha mpya sasa hivi Juma Ramadhani Mgunda, miongoni mwa makocha wazawa ambao tumebarikiwa, tunaweza kusema hivyo, ambao wako vizuri sana. Kwanza ujio wake wewe umepokeaje?
Nimepokea vizuri kwa sababu kama umeona ujio wake na sasa hivi nacheza, kwa hiyo naweza kusema nimepokea vizuri sana, zaidi ya sana. Yeah.
Wewe ujio wa kocha Mgunda umemfanya Ibrahim Abdallah Mkoko kucheza.
So ujio wa kocha Mgunda, maoni ya kocha Mgunda, kwa sababu amekuja ameona bwana huyu kijana anaweza kucheza, anaweza kunisaidia, ameniamini na sasa hivi napata nafasi.
Baada ya kufika alikuambia kitu gani? Alikuambia kitu gani baada ya kufika na akakupa nafasi ya kucheza?
Hamna, alinipa tu moyo, ameniambia unaweza. Fanya mazoezi, jitihada, fuata maelekezo yangu basi. Yeah.
Kama mchezaji ukiwa hupati nafasi ya kucheza na ukiangalia mara kadhaa ulikuwa unaimbwa unafanya vizuri, hii inakuwa inakuumiza kiasi gani na nini jitihada ambayo unaifanya kuhakikisha kwamba unarudi kikosini kuweza kucheza?
Na inaathiri kiasi kikubwa kwa sababu unajua mchezaji mpira katika timu, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba unapata nafasi. Unapata nafasi, kitu cha pili unaitendea haki nafasi ambayo umepewa. Kwa hiyo kutokupata nafasi inaumiza kwa kiasi kikubwa, lakini naamini jitihada zako mtu ndo ambazo zinaweza kukufanya wewe ili upate nafasi katika timu.
Kwa upande wako wewe sasa, jitihada gani ambazo unazifanya ili kuhakikisha kocha Mgunda anakupa nafasi?
Mazoezi, jitihada kwenye mazoezi, kufuata maelekezo yake basi. Yeah.
Na ukitaka kuwa mchezaji bora kabisa, unapaswa kuwa na vitu gani?
Ukitaka kuwa na mchezaji bora kabisa, hupaswi kuwa na vitu vingi, yani kwamba ufuate maelekezo na ufanye kitu extra. Yani lazima uwe na kitu extra. Kwa mfano timu hapa tunafanya mazoezi na wewe unafanya mazoezi yako binafsi, alafu kuna vitu pembeni ya mlango huku pembeni kabisa unataka, yeah, wewe tulia, vitu vishambwa pembeni unataka uvipunguze.
Pembeni kama? Sijaelewa pembeni ni aje? Sasa tunaonekana sawa hapa hivi Mkoko.
Sio kuwekana sawa, wewe ndio shanga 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 mua hapo.
Changamue changamue kwa pembeni pembeni.
Unataka upunguze kwa sababu sio
Kwa wachezaji mnakuwa mna mambo mengi sana pembeni pembeni.
ukiwa na mambo mengi ndio uwezi kufika katika ile piki ambayo mchezaji anatakiwa kuwa. Si unajua? So katika mpira, katika kila, hata nyinyi na nyinyi mna mambo yenu, nataka kama uwe mwandishi bora unataka uwe hivi na hivi, si unajua? Kwa hiyo na mchezaji mpira kuna vitu vyake ambavyo unatakiwa uwe navyo.
Mchezaji gani ambaye huwa unamtizama kama kioo kwako?
Kivipi yani? Kwa wapi?
Role model wako?
Kwa wapi?
Pote, hapa hata nje.
Role model wangu? Mimi role model wangu kuna mwamba mmoja anaitwa Lewandowski, unamjua Lewandowski, Robert Lewandowski? Yeah.
Kwa nini?
Mkubali sana, mkubali, anafunga sana.
Vitu gani ambavyo unapenda kwake sana tukiacha kufunga?
Jitihada za wewe anacheza. Yeah, za wewe anacheza.
Anachezaje kwa?
Anachezaje? Anachezaje nyimbo?
Wewe ni mchezaji. Kwa hiyo bila shaka kuna vitu ambavyo unasema kwamba mimi nachukua hiki na hiki.
Running zake, the way anajiposition, yeah, kama hivyo.
Na kwa ligi kuu ya NBC hapa?
Ligi kuu ya NBC ninayemkubali.
Yes.
Mchezaji ninayemkubali.
Ndio.
Nani huyu mchezaji wa Yanga huyu Mzize.
Clement Mzize.
Mzize, yeah.
Kwa nini?
The way ana jitihada zake, anacheza katika, unajua anacheza timu kubwa sana. Alafu the way akipata nafasi, asilimia nyingi nafasi anazopewa. Kwa mfano akicheza, yani anapewa katika mechi 10, akipewa mechi 7, katika hizo 7 hawezi kukosa zote kufunga, japo nne atafunga. Yani anapambana sana. Yeah. Unajua timu kama ile kupata nafasi sio kitu kidogo. Yeah.
Sawa. Vipi kama wachezaji mnapambana kuinusuru timu, kwa sababu tunaona kwenye msimamo hamko vizuri na kama vile ambavyo umekiri toka awali?
Cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana ili timu iwe sehemu nzuri. Unajua sasa hivi hatupo sehemu nzuri kabisa na mechi zimeshaenda nyingi. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba katika mechi zilizobaki tunafanya vizuri ili kuinusuru timu.
Kila la heri.
Asante sana.